Oh yeah. Na hii ndiyo Mwanza. Basi leo tuko barabara hii ya Rwagasore, moja kati ya mitaa ambayo iko bize sana kwa shughuli za kiuchumi. Basi leo tujionee kidogo hali ikoje. Mimi naitwa GB Pazo, BMG TV ndio ambao unaitazama. Ingia YouTube kama bado hujasubscribe basi ufanye hivyo, halafu tujionee mandhari mbalimbali ambazo ni za kuvutia. Majira ni asubuhi asubuhi, ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka ni 2022. Popote pale ulipo, ewe Mtanganyika, ewe Mzanzibari, ewe Mtanzania kwa ujumla, heri ya miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika. Tukiwa tunaendelea kujionea mitaa hii ya jiji la Mwanza. Moja kati ya mitaa ambayo pia iko bize sana huwa ni mtaa huu wa Rwagasore. Lakini leo ubize sio mkubwa sana, na nadhani pia ni kwa sababu ni majira ya asubuhi, lakini pia asubuhi kulitanguliwa na rasharasha za mvua, kwa hivyo ndio maana unajionea hali ilivyo. Kama ulikuwa Mwanza miaka kadhaa iliyopita, basi naamini kuna kitu ambacho utakuwa unafurahi kukiona. Pengine maendeleo haya unaweza ukawa una experience na muonekano huu ambao tunauona hivi sasa. Hii ndio Mwanza, ni kitovu cha uchumi wa kanda ya Ziwa, lakini pia kama hiyo haitoshi, Mwanza pia ni mkoa wa pili katika kuchangia pato la taifa. Lakini pia hata tukija katika matokeo ya hivi karibuni, sensa ya watu na makazi, mkoa wa Mwanza basi umekuwa na idadi kubwa ya watu baada ya jiji ama mkoa wa Dar es Salaam. Bado tupo barabara hii ya Rwagasore hapa jijini Mwanza. Tutatembea japo kwa ufupi kwa sababu ya nature siku ya leo, tutajionea tu kwa ufupi, halafu zoezi letu litakuwa limekamilika katika barabara ya Lumumba. Kwa hivyo tumeanzia Rwagasore, tutapita Lumumba na baadhi ya mitaa mingine michache kidogo, utakuwa umepata experience kidogo, halafu kwa leo itakuwa inatosha, nitakuaga. Tuendelee kutazama kwa pamoja. Ni miongoni mwa mitaa ambayo iko bize sana katika swala zima la shughuli za kiuchumi, bidhaa mbalimbali zinakuwa hapa. Kwa hivyo baada ya kutoka barabara ile ya Rwagasore, sasa tuko mtaa wa Kaluta. Kwa hivyo hii ndio barabara ya Kaluta. Viota vipya pia vinazidi kuinuka. Hii ni ishara tosha ya ukuaji wa jiji la Mwanza pia. Moja kati ya kiota kipya ndo hiki hapa, kutoka ukiona. Basi ishara inaonyesha jiji la Mwanza kwamba mambo yanakuwa namna gani. Sasa ukitoka Rwagasore, barabara ambayo unakutana nayo hapa ni ya Patrice Lumumba ambayo ndo hii hapa, na yenyewe ni moja kati ya barabara ambazo ziko busy. Hii hapa, hii ni Patrice Lumumba. Lakini ukishuka kuelekea huku utaenda kukutana na barabara ya Kenyatta. Lakini ukipita huku basi unakuwa upo barabara ya Patrice Lumumba hapa jijini Mwanza. Moja kati ya barabara pia ambayo iko bize kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi, maduka na upatikanaji wa bidhaa kadha wa kadha maeneo haya. Hii nayo ni moja kati ya mitaa ambayo iko bize kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Saa ya Lumumba. Kwa wale wakongwe basi watakuwa wanaifahamu Shinyanga Hotel, jengo hili kwa wanafahamu. Lakini ukiwa hapa basi kwa wale wana michezo, ukisikia Vunja Bei basi napatikana hapa pia, mitaa hii ya Lumumba. Huu ndio muonekano wake. Hapa kunakuwa na shughuli nyingi za kiuchumi, maduka ya bidhaa mbalimbali yanapatikana hapa. Lumumba ni moja kati ya mitaa ambayo iko bize kuliko unavyofikiria ama kudhania. Basi naamini kuna kitu ambacho unakiona ama kujionea. Haya, tukiwa bado tunaendelea kujionea mitaa hii ya Mwanza, endelea kujionea bado, na mimi unaendelea kutazama vitu mbalimbali hapa. Okay. Bado tuko Patrice Lumumba hapa mtaa wa Makoroboi. Ukipita na hii barabara mtaa wa Makoroboi, hapa kuna msikiti, lakini pia ukiwa unaenda soko kuu Mwanza ambalo linajengwa ni mitaa hii. Halafu Patrice Lumumba ndo hii ambayo inaelekea hadi Nyerere Road. Tutaenda na hii tukajionee yenyewe pengine kwa ufupi, kwa sababu tulishaiona mara kadhaa sana muonekano wake. Changamoto kubwa ya Mwanza pia ni kwamba inapotokea mvua basi lazima kunakuwa na changamoto ya maji. Kama ambavyo nilikwambia kwamba asubuhi kulikuwa na shamra shamra za mvua za hapa na pale. Kwa hivyo swala la changamoto ya mitaro kidogo, mitaro mingi ni ya zamani, lakini miundombinu imeongezeka. Kwa hivyo kuna kila sababu ya miundombinu pia kuongezeka, ili kuondoa adha ambayo wakati mwingine inajitokeza. Huu ni msikiti wa Ijumaa uko hapa. Sawa, sasa mtazamaji, tukiwa tumeimaliza kuonesha barabara hii ya Patrice Lumumba. Patrice Lumumba ndiko ambako nimetoka kuonesha, lakini sasa tuko katika barabara ya Julius Nyerere ambayo ndiyo hii hapa, Julius Nyerere. Hii ndio barabara yenyewe. Hii ndio Julius Nyerere ambapo hii inakupeleka hadi stendi ya Nyamuhongolo. Zamani kabla ya Nyamuhongolo kulikuwa na stendi ya Buzuruga, ni mahususi kwa ajili ya mabasi ya mikoani Mara, Simiyu, lakini pia hata nchi jirani kwa maana ya Kenya. Hii ndio barabara yenyewe ya Nyerere. Sasa kwa sababu hii tulishaionyesha sana, niseme ya kwamba asante kwa sababu umeifuatilia BMG. Basi hadi wakati mwingine, endelea kuwa karibu na BMG TV. Nitakuwa nikikuletea updates kuhusiana na mitaa mbalimbali kila ninapokuwa, basi nitakuletea updates mbalimbali ili uweze kujionea hali ilivyo. Mimi naitwa GB Puzzle. Hadi wakati mwingine, enjoy miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika.
BMG, pamoja daima.